Sasa wewe Muislamu usipoijua itikadi yako ya sawa na kuifanyia kazi itikadi yako ya sawa, wewe utakuwa haulindi Uislamu wako. Hata kikija kirusi cha Shia kitakuambukiza, kikija kwako wewe kirusi cha Khawarij kitakuambukiza, kikija kwako wewe kirusi cha mwenye kuabudu makaburi kitakuambukiza. Hauna gadi, hauna kizuizi cha kukuhifadhi wewe na kukulinda wewe kushindwa kuingia katika kundi la watu waliopotea, kwa sababu itikadi yako huijui.
إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، waja wa Allah tabaraka wa taala, niwakumbushe na kuwafahamisha ya kwamba jambo la kuilinda itikadi na jambo la kujifunza tauhidi ni jambo ambalo ni la wajibu juu ya kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Muislamu usipoijua itikadi yako na usipoijua tauhidi, basi fahamu ya kwamba wewe bado haujaelewa ni nini maana sahihi ya Uislamu. Maana sahihi ya Uislamu ni lazima itikadi yako iwe ni ya sawa, ni lazima uelewe tauhidi ni nini na kinyume cha tauhidi ni nini. Allahu tabaraka wa taala atuambia ndani ya Qur'an, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika, tambua, fahamu, elimika ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala, yeye peke yake. Baada ya kulitambua hilo, wastaghfir li dhanbika, ndiyo umtake msamaha Mola wako mlezi. Aya hii inatuonyesha ya kwamba ni wajibu juu ya kila Muislamu kuifahamu tauhidi kwa kukaa darasani na kuisoma na kuielewa, kisha ndio uende katika kuifanyia kazi. Ndio maana Allah akatoa amri kwa kusema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, elimika, tambua ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika katika upande wa aqida ni wajibu juu yako wewe kuifahamu itikadi yako ambayo ni ya sawa, ili isije ikatokea kwako wewe ukapotezwa na kundi miongoni mwa makundi ya watu waliopotea kwa sababu tu wamevaa mavazi ya Uislamu, kwa sababu tu wamesema la ilaha illa Allah kwa midomoni, kwa sababu tu haia zao ni za Kiislamu. Ni wajibu juu yako vile vile ufahamu itikadi yako ambayo ni ya sawa. Allahu tabaraka wa taala anasema laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina. Allah tabaraka wa taala anasema si wema, laisa albirra, si wema an tuwallu wujuhakum, nyinyi kuelekeza nyuso zenu, qibala almashriqi wal maghribi, upande wa mashariki na upande wa magharibi. Walakinna albirra, lakini wema, man amana billahi, ni kwa yule mwenye kumwamini Allah tabaraka wa taala. Kumwamini Allah tabaraka wa taala, hii ni aqida. Kadhalika wal yawmil akhir, kuiamini siku ya mwisho, kuamini ya kwamba kuna kufa, kuamini ya kwamba kuna kuulizwa maswali kaburini, kuamini ya kwamba kuna kufufuliwa, kuamini ya kwamba kuna kupitishwa katika sirat, kuamini ya kwamba kuna watu kupewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia au kwa mkono wa kushoto, kuamini ya kwamba kuna kuingiza watu katika janna na wengine wakaingizwa katika moto wa jahannam. Hii ni katika aqida ya Muislamu ambayo hapana budi aifahamu aqida hii na hapana budi aifanyie kazi aqida hii. Kadhalika wal malaika, na kuamini malaika kwamba hawa ni viumbe wa Allah tabaraka wa taala, na vile vile amini vitabu vya Allah na kuamini mitume wa Allah tabaraka wa taala. Kwa mambo haya mawili ni wajibu juu ya kila Muislamu, akiwa ni mwanaume, akiwa ni mwanamke, akiwa ni mtoto, akiwa ni mkubwa, akiwa ni mzee, vyovyote atakavyokuwa, ni wajibu juu yake kufahamu mambo makuu haya mawili, kuifahamu akida yake ambayo ni ya sawa, kadhalika kuifahamu tauhidi, nayo ni kumpekesha Allahu tabaraka wa taala. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu katika iman, endapo tutayafanyia kazi haya, endapo tutaielewa vizuri itikadi yetu na tukaisoma vizuri tauhid na kuifanyia kazi, basi hii ndio namna pekee itakayotusaidia sisi Waislamu kuweza kuilinda aqida yetu, kuweza kuilinda dini yetu, kuweza kuilinda heshima ya Uislamu, na ndiyo sababu pekee itakayofanya Uislamu uendelee kubakia huko juu. Ndugu zangu katika iman, kadhalika katika kuilinda aqida yetu sisi Waislamu ni kitendo cha maulamaa wetu sisi kufikia kutugawanyia aina tatu za tauhidi, au kutugawanyia ile tauhidi katika aina kuu tatu. At-tauhid al-uluhiyya, tauhid al-uluhiyya hasala fihi min ibadati ghairi Allah kalquburiyya wat-tawassul bil amwat wa nida'i al-ghaibin wa su'ali ash-shayatin wa ibadati ad-dunya wal hawa wa tasdiq al-kahanata was-saharati wal-arrafin. Tukitizama aina ya kwanza katika aina za tauhid ambayo maulama wetu sisi wametuwekea ni tauhidul uluhiyya. Hii tauhidul uluhiyya imewekwa baada ya watu kuanza kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kalquburiyya, kama wale watu ambao wanaabudu makaburi, watawassulu bil amwat, wengine wakatawassal kwa kupitia maiti, wanidai lghaibin, wengine wakaomba visivyoonekana, suali shayatin, wengine wakawa kazi yao ni kuomba mashaitani, ibadatu dunya wal hawa, wengine ikawa kazi yao ni kuiabudu dunia na kuabudu matamanio ya nafsi zao, wa tasdiqul kahana, wengine ikawa kazi yao ni kusadikisha makuhani, maganga haya, wasahara, na wachawi, walarrafin, na wapiga ramli. Maulama wetu wakatuwekea tauhidul uluhiyya ili watu wajue ya kwamba ili wawe na tauhidi ambazo ni za sawa, basi hawatakiwi kuabudu makaburi, hawatakiwi kutawassal kupitia maiti, hawatakiwi kuomba mashaitani, hawatakiwi kuabudu matamanio ya nafsi zao, hawatakiwi kuwasadikisha waganga wa kienyeji, hawatakiwi kuwasadikisha wapiga ramli, na vile vile hawatakiwi kuwa wao ni wachawi. Lakini kwa sababu ya kukosekana tauhidi hii kwa Waislamu, tizama ni Waislamu wangapi leo hii ni wachawi. Kwa kukosekana tauhidi hii kwa Waislamu, tizama ni Waislamu wangapi leo hii wanakesha kwa waganga. Kwa kukosekana tauhidi hii kwa Waislamu, ni Waislamu wangapi mpaka leo hii wanaabudu makaburi ya mashekhe wao. Sasa min himayati al-aqida, katika kuilinda aqida yako ewe Muislamu, ni kuielewa vizuri tauhidul uluhiyya ni kitu gani, kadhalika kwenda kuifanyia kazi. Wa hadha tauhidur rububiyya. Na ukitizama aina ya pili ya tauhidi maulama waliotuwekea
Ni tauhid ar-rububiyya alladhi hasala fihi min al-ikhlal wash-shakki hatta fi wujud ar-rabb wal-ilhad wal-rayb fi tadbirihi wa tasrifihi. Hii tauhidi hii imewekwa kwa sababu imefikia mahala mpaka watu wanakuwa na mashaka kunako uwepo wa Allahu tabaraka wa taala, au wengine wakaamini kabisa ya kwamba hakuna Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna Mungu. Wengine wakatia mashaka kwamba hivi kweli Allah ndiye anayeendesha mambo, hivi kweli Allah ndiye aliyenifanya mimi katika kipindi hiki nikawa maskini, hivi kweli Allah ndiye aliyenifanya mimi nikawa tajiri, hivi kweli Allah ndiye anayenipa mimi riziki, mbona mimi natoka naenda asubuhi kupambana mwenyewe napata hela. Maulama wakatuwekea tauhidi hii, tauhid rububia, ili Waislamu wajue ya kwamba anna al-khaliqa huwa Allah, ya kwamba muumba ni Allah subhanahu wa ta'ala, arraziqu, mtoa riziki ni Allahu tabaraka wa ta'ala, mwenye kuendesha mambo ni Allahu tabaraka wa ta'ala, mwenye kuteremsha mvua ni Allahu tabaraka wa ta'ala, mwenye kuotesha mimea ni Allahu tabaraka wa ta'ala. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala anasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote anastahiki Mola mlezi wa viumbe vyote, yani muumba wao, anayewaruzuku wao, anayewapa wao uhai, anayechukua roho zao, anayeendesha mambo yao. Lakini kwa sababu ya Waislamu kuzembea haya masala, yupo Muislamu mpaka leo ana rai, ana shaka ndani ya nafsi yake kutokana na jambo la riziki, haamini ya kwamba Allah yeye ndiye Razzaqu, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allahu tabaraka wa taala yeye ndiye mtoa riziki tena mwenye nguvu ambazo ni madhubuti. Kadhalika wa hadha tauhid al-asma'i was-sifat, aina ya tatu ya tauhid waliotuwekea maulama, ambayo tukielewa vizuri na tukaifanyia kazi vizuri ndio itakuwa sababu ya kuilinda itikadi yako ewe Muislamu, ni tauhidi ya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hii imewekwa kwa sababu ya kuwepo at-tahrif, watu kupotosha au kubadilisha maana ya majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, watamthil, wengine wakafikia mahala kufananisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzilinganisha sifa za Allah kwamba ni sawasawa na sifa za viumbe. Watakyif, wengine ikafikia mahala wanathubutu kuzielezea namna au hali zilivyo au kujua jinsi zilivyo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo ni la haram kwa mtu ambaye ameishika vizuri itikadi yake ambayo ni ya sawa. Wat-ta'til, wengine ikafikia mahala wakazikanusha kabisa na kuziondosha kabisa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-ilhadi wat-ta'wil. Lakini Allah tabaraka wa ta'ala anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Allah yeye wasifu wake hafanani na kitu chochote, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Wayaqulu Allah subhanahu, na Allah tabaraka wa ta'ala anasema walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala haiwi kwa Allah awe na yoyote au chochote anayelingana naye pamoja na kufanana naye. Lakini ndugu zangu katika imani, kwa sababu ya watu kutojua itikadi za sawa, wamefikia wanamfananisha Allah, wengine wamefikia wanasifia sifa za Allah kinyume na vile ambavyo ameteremsha wasifu wake ndani ya Qur'an au katika sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wallahu tabaraka wa ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الناس عباد الله، انظروا, hebu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tutizame ni makundi mangapi miongoni mwa makundi ya watu waliopotea wakafuata matamanio ya nafsi zao, kal khawarij, kama vile makundi ya makhawarij, wal mu'tazila, makundi ya mu'tazila, wal murji'a, makundi ya murji'a, wal rawafidha, makundi ya kishia, Walwathaniya, na makundi yanayoabudu masanamu, walashaira. Makundi yote haya yanahesabika ni makundi ya watu waliopotea kwa sababu ya aqida zao ni mbovu. Sasa wewe Muislamu usipoijua itikadi yako ya sawa na kuifanyia kazi itikadi yako ya sawa, wewe utakuwa haulindi Uislamu wako. Hata kikija kirusi cha Shia kitakuambukiza, kikija kwako wewe kirusi cha Khawarij kitakuambukiza, kikija kwako wewe kirusi cha mwenye kuabudu makaburi kitakuambukiza. Hauna gadi, hauna kizuizi cha kukuhifadhi wewe na kukulinda wewe kushindwa kuingia katika kundi la watu waliopotea kwa sababu itikadi yako huijui. Sasa ili upate wewe ile hisn alhasin wadir'u almatin, ili uipate wewe ile ngao imara na kinga ya sawa, ni lazima itikadi yako ewe Muislam uifahamu na uifanyie kazi. Ni lazima ufahamu tauhidi na uifanyie kazi, ufahamu tauhidi na kinyume chake. Lakini tofauti na hivyo, umma huu utabakia huyu ni mchawi, umma huu utabakia huyu aitwa Muislam lakini ni mganga, umma huu utabakia huyu aitwa ni Muislam lakini akisha kwa waganga, kwa sababu ya kukosa tauhid na kukosa itikadi ambayo ni ya sawa, ambayo lau kama Waislamu tungeshikamana na aqida yetu ya sawa na tukashikamana vizuri na tauhidi, ingekuwa ndiyo salahu dunia wad-din, ndiyo kusalimika kwetu sisi katika hii dunia na ndiyo kusalimika kwa dini yetu ambayo ni ya sawa. Wa himayati albilad, na miji ndiyo ingehifadhika, waja ndiyo wangehifadhika minashayatin, kutokana na mashaitan, lianna himayatahu wa siyanatahu takunu bil'i'tiqadi sahih, kwa sababu watu kuhifadhika na miji kuhifadhika na kuwa katika ulinzi wa sawa ni watu kushikamana vizuri na itikadi ambayo ni ya sawa, na itikadi ya sawa ni ile ambayo wanayo ahli sunnati wal jamaa. Wa min himayati al-aqida, na katika kuilinda hii itikadi, ayuha nnasu ibadallah, ni Waislamu kusoma vitabu vya aqida, tena vile ambavyo ni vya kisalaf, vitabu ambavyo maelezo yake yote wameyatoa kutoka katika maneno ya Allah na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama vile kitabu at-tauhid. Muislamu kusoma kitabu Kashfu Shubuhat, kusoma al-usul thalatha, kusoma al-qawaid al-arba, kusoma masail al-jahiliya, na katika upande wa aqida kusoma aqidatu al-wasitiyya, aqidatu al-hamawiyya, aqidatu at-tahawiyya, kusoma ma'arij al-qabul fi sharh sulam al-usul. Lakini utataja vitabu kama hivi mbele ya Waislamu ni wachache, wawili katika 100 ambao angalau hata ya majina wanayajua. Sababu ni nini? Kwa sababu hatuna muda wa kusoma Uislamu wetu, hatuna muda wa kuifuatilia dini yetu. Ndio maana hata kikija kirusi cha Shia kitakuambukiza kirusi hicho, hauna time na dini yako. Lakini ayuha nnasu ibadallah, kwa kumalizia, min hifdhi alaqida, katika kuilinda aqida yetu sisi Waislamu, ni mzazi wa Kiislamu kuchunga na kuhakikisha ni wapi unampeleka mwanao akaisome elimu ya duniani. Kwani ni wazazi wangapi kwa ulimbukeni wao, ni wazazi wangapi kwa kutokuwa na imani za sawa na kutokuwa na aqida za sawa walithubutu kuwapeleka watoto wao katika maskuli ambayo ni sababu ya kuharibiwa itikadi zao. Mmejaa humo msikitini wazazi ambao watoto wenu mmewapeleka katika mashule ya wasiokuwa Waislamu, na mkaona ni fakhri, mkaona ni sifa. Mwanangu anasoma shule fulani bwana, ile shule ada pale milioni 6. Kuna udhaifu dhaifu hivi, maana watoto masomo sekula wako vizuri, kuna muda wanapelekwa kwenye maombi sehemu fulani, lakini nimeamua mtoto yule aende shule halafu vile vile aende na madrasa. Yaani unamchanganya mtoto asielewe, Kipi ni kipi, kipi ashike, kipi aache. Huku anafundishwa maombi ya namna hii, huku nako anafundishwa maombi ya namna hii, kwa sababu ya ulimbukeni wenu, kwa sababu ya kutokuwa na itikadi ambazo ni za sawa, kwa sababu ya kutokuwa na imani ambazo ni za sawa. Hivi kweli kwa Muislamu anayejua itikadi yake ya sawa anaweza kuthubutu kumpeleka mtoto wake katika mashule wasiokuwa Waislamu? Tumefikia hapa sisi Waislamu wa leo. Vipi tutailinda itikadi yetu? Vipi tutawalinda watoto wetu wasije wakaharibiwa kiitikadi na kifikra, eti kwa sababu mwanangu nataka afaulu? Kwani nani ambaye alimpeleka mtoto wake katika mashule ambayo ni ya Islamu na mtoto akashindwa kufaulu? Mbona yako mashule mazuri tu ya Kiislamu, mtoto wampeleka pale akafundishwa hiyo sekula ambayo ndio hamu yetu kubwa katika haya maisha ya dunia, lakini mtoto akafundishwa na dini yake, akafundishwa hadithi, akafundishwa itikadi, akafundishwa tauhidi. Wewe ni tatizo gani ambalo limekufikisha katika hali ya aina hii? Imani hapa kwenye vifua ndio kuna matatizo. Na kuhusia ewe mja wa Allah ya kwamba katika kuihifadhi na kuilinda akida yako ewe Muislamu, ni uzingatie ni siku gani unapompeleka mwanao kwenda kujifunza dunia yake, kadhalika kwenda kujifunza dini yake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ya rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabahu wa ibti'adahu ya rabbal alamin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa aqimis salat.